Hackers 10 hatari waliotikisa dunia. Alright. Sote tunajua tunaishi katika ulimwengu wa teknolojia. Inazidi kuwa ngumu zaidi kuweka nywila, yaani password zetu, kwa siri kutoka wadukuzi maarufu kama hackers. Hackers wa kompyuta wanaonekana kuwa na uwezo wa kuingia katika kitu chochote wanachotaka na kuiba mamilioni ya pesa huku wakisababisha uharibifu wa thamani ya mabilioni ya dola. Kwa hivyo, hebu tuangalie hackers 10 hatari zaidi ulimwenguni. Kevin Mitnick ndiye haka maarufu zaidi ulimwenguni. Mara moja alishawahi kuwa mtu aliyesakwa sana au most wanted na FBI. Kevin sasa ni mshauri wa usalama anayeaminika na serikali nyingi ulimwenguni. Alipokuwa na umri wa miaka 12, Mitnick alidukua mfumo wa kadi iliyotumika katika mfumo wa mabasi ya Los Angeles, na hapo ukawa mwanzo wa harakati zake. Mitnick kwanza aliingia bila idhini katika mtandao wa kompyuta mnamo mwaka 1979 akiwa na miaka 16 alipodukua mtandao wa Digital Equipment Corporation DEC na kutengeneza nakala za programu zao. Kwa sababu DEC alikuwa mtengenezaji wa kompyuta aliyeongoza wakati huo, kitendo hiki kilimweka Mitnick kwenye ramani. Alihukumiwa kifungo cha miezi 12 gerezani ikifuatiwa na miaka 3 ya kifungo huru, yaani kuishi katika uchunguzi na ulinzi mkali. Karibu na mwisho wa kifungo chake huru, Mitnick aliingia kwenye kompyuta za ujumbe wa sauti za kampuni ya mawasiliano ya simu ya Pacific Bell. Baada ya kutolewa hati ya kukamatwa kwake, Mitnick alikimbia. Baada ya harakati ya kutangazwa kwa umma, FBI ilimkamata Mitnick mnamo Februari 15 mwaka 1995 katika nyumba yake huko Raleigh, North Carolina. Jeremy Hammond ni haka aliyeiba nambari za kadi za benki 60,000 na kuzitumia kutoa michango kwa mashirika ya misaada kwa jamii. Mojawapo ya mafanikio yake makubwa ilikuwa kudukua barua pepe za kampuni ya Stratfor, ambao ni majasusi wanaojishughulisha na Global Intelligence, na kuchapisha barua pepe zao 973 kwenye wavuti ya WikiLeaks. WikiLeaks ni shirika la kimataifa lisilokuwa la faida ambalo huchapisha uvujaji wa habari na habari za siri kutoka vyanzo visivyojulikana. Miongoni mwa ufunuo uliomo katika barua pepe hizo zilikuwa ni maelezo ya kifo cha Osama bin Laden na mipango ya kuchochea mapinduzi huko Venezuela. Ilikuwa jambo la kushtua, lakini wizi wa kadi za benki ndio uliompelekea ashikwe. Mnamo mwaka 2013, baada ya kukamatwa na FBI, alihukumiwa kifungo cha miaka 10 na mwezi Disemba mwaka huu ilibidi atoke, lakini mpaka sasa hakuna anayejua hatima yake. Alama iliyoacha na Mitnick imekuja pitwa na Macnon, haka Mwingereza ambaye alidai juhudi zake za udukuzi ilikuwa ni jitihada zake za kutaka uthibitisho wa uwepo wa aliens. Waasisi wa teknolojia wanadai kama asingekamatwa basi angesababisha vita kubwa sana. Macnon alifanikiwa kuingia kwenye kompyuta za jengo nyeti la Pentagon na kuacha ujumbe, ulinzi wenu ni takataka. Kumbuka, Pentagon ni jengo la makao makuu ya idara ya ulinzi ya Marekani. Kati ya mwaka 2001 na 2002 alidukua kompyuta za jeshi la Marekani na za NASA mara kwa mara kutoka London. Mamlaka ya Marekani ilisema Gary alifuta faili muhimu kutoka kwa mifumo ya uendeshaji hadi kupelekea mtandao wa jeshi la Marekani katika wilaya ya Washington kuzima kwa masaa 24. Alikamatwa mnamo mwaka 2002 na hivi sasa amefungwa Uingereza, ingawa Wamarekani wanataka wamshikilie wao. Gonzalez alianza udukuzi akiwa shule yake ya upili huko Miami. Mwishowe alikuwa akifanya kazi kwenye forum ya mahaka na uhalifu iitwayo shadowcrew.com, na yeye alionekana kuwa mmoja wa wasimamizi na mahaka bora wa forum hiyo. Albert alipokuwa na umri wa miaka 22 alikamatwa huko New York. Ili kuepuka kutumikia kifungo jela, Albert alikuwa mtoaji habari wa wapelelezi wa Secret Service na kusaidia kukamatwa kwa washiriki kadhaa wa Shadow Crew.
Wakati wa kazi yake kama mtoaji habari, Gonzalez pamoja na kundi lake aliendelea na shughuli zake za uhalifu na aliiba kadi za malipo za akaunti zaidi ya milioni 180 za maduka na kampuni kubwa. Jarida la New York Times linabaini kwamba shambulio la Gonzalez la mwaka 2005 katika maduka ya TJX lilikuwa shambulio la kwanza kufanyika kwa mtindo wa Albert wa kuiba wastani wa dola milioni 256. Mwaka 2010, Gonzalez alihukumiwa miaka 20 gerezani. Ancheta alikuwa mwanafunzi wa sekondari huko California kabla ya kufikia uamuzi wa kuacha shule mwaka 2001. Mzaliwa huyo wa California ndiye aliyekuwa haka wa kwanza kushtakiwa kwa kudhibiti mifumo iliyoendeshwa kwa kompyuta kwa kodi zilizojiendesha zenyewe maarufu kama bots, kutuma idadi kubwa ya spam kwenye mtandao. Alitumia kirusi aitwaye RxBot mnamo mwaka 2004 kuchukua udhibiti wa kompyuta 500,000 pamoja na kompyuta za jeshi la Marekani na akaunganisha zote kimtandao kuweza kuzima tovuti kubwa. Kisha akatoa matangazo kuhusu huduma yake na akawapa wateja wake fursa ya kuzima wavuti yoyote wanaotaka kwa gharama. Ancheta alikamatwa mnamo mwaka 2005 baada ya mmoja wa wateja wake kuwa wakala wa FBI. Wakati mwingine hackers wanaweza kuonekana kuwa hawana hatia katika maisha yao ya kila siku. Chukua mfano Kevin Poulsen ambaye sasa ni mhariri wa tovuti maarufu ya Wired.com. Lakini hapo awali alikuwa haka mmoja hatari sana. Mnamo mwaka 1983, Poulsen alipokuwa na umri wa miaka 17 alinaswa akidukua mtandao wa kompyuta wa Pentagon uitwao ARPANET. Serikali iliamua kutomshtaki Poulsen ambaye alikuwa bado mtoto kwa wakati huo na aliachwa kwa onyo. Poulsen hakutii onyo, hivyo aliendelea na harakati zake. Mnamo mwaka 1988, Poulsen alidukua kompyuta ya serikali ya Marekani na kuchimba katika faili zinazohusu rais aliyenyang'anywa madaraka Ufilipino, Ferdinand Marcos. Hata baada ya kugunduliwa na mamlaka, Poulsen alitoroka na kujificha. Wakati alipokuwa mafichoni, Poulsen aliendelea kudukua faili za serikali na kufunua siri. Kama hackers wengine, alitumia ujuzi wake vizuri kwa kubaini watumiaji wa MySpace ambao walikuwa wanatafuta pornografia za watoto. Alipokamatwa na kufungiwa kutumia kompyuta kwa miaka 3, aliishia kutumikia kifungo cha miaka 5 kwa makosa yake. Tangu kuachiliwa kwake, alijikita katika kazi yake ya uandishi. Kwa sababu alipendelea kuzurura katika mitaa akiwa na mkoba na mara nyingi hakuwa na mahali rasmi pa kuishi, Lamo alipewa jina la The Homeless Hacker. Mnamo mwaka 2001, Adrian Lamo mwenye umri wa miaka 20 aliingilia Yahoo na kurekebisha nakala ya Reuters na kuongeza nukuu ya uongo iliyohusishwa na mwanasheria mkuu wa kipindi hicho John Ashcroft. Mara nyingi Lamo alikuwa akidukua mifumo na kisha kuwaarifu waathiriwa wake. Katika visa vingine aliwasaidia ili kuboresha usalama wao. Hata hivyo, Lamo alivuka mipaka mnamo mwaka 2002 wakati alipohaki The New York Times, akajiongeza kwenye orodha ya wataalamu wa gazeti na akaanza kufanya utafiti juu ya watu muhimu. Ilikuwa kwa hili kosa alikutwa na hatia mnamo mwaka 2004 na akahukumiwa kifungo cha miezi 6 nyumbani kwa wazazi wake pamoja na fine baada ya kupatikana na hatia ya kudukua Microsoft, Yahoo na WorldCom. Jonathan James alikuwa mtoto wa kwanza kupatikana na hatia na kufungwa jela kwa udukuzi huko Marekani. Kuanzia umri wa miaka 15 alidukua Bell South, mfumo wa shule ya Miami-Dade, NASA na idara ya ulinzi na kuiba programu iliyosadikika kuwa na thamani ya dola milioni 1.7 kutoka serikali ya Marekani. Udukuaji wake ulimruhusu kupata mwanya na kuona zaidi ya meseji 3,000 kutoka wafanyakazi wa serikali, majina ya watumiaji, nywila na data zingine nyeti. Jonathan aliingilia kompyuta za International Space Station ambapo wakati ilipogunduliwa kilisababisha NASA kufunga kompyuta zake kwa wiki 3.
Kijana huyo haka alihukumiwa kifungo cha miezi 6 cha nyumbani hadi alipofikia umri wa miaka 18. Mnamo mwaka 2007, maduka ya TJX yalidukuliwa na habari nyingi za binafsi ziliibiwa. Mamlaka zilimshuku Jonathan kuhusika licha ya ukosefu wa ushahidi. Mwishowe, Jonathan James alijiua kwa bunduki mnamo mwaka 2008. Jonathan aliandika wosia wake akisisitiza kuwa hakuhusika na udukuzi wa TJX. Kundi hili ndio watu waliowajibika na Operation Aurora, udukuzi wa kimataifa na mgumu uliofanywa mwaka 2009 ambao ulilenga kampuni 34 ikiwa ni pamoja na Google na Yahoo. Kulingana na kampuni ya ulinzi na usalama wa mtandao iitwayo McAfee, lengo la msingi la shambulio hilo lilikuwa kupata na kubadilisha codes za kampuni hizi kubwa. Hackers hao wanaaminika kutokea China kama sehemu ya kikundi cha wadukuzi huko Beijing wenye uhusiano wa karibu na jeshi la ukombozi la China. Wadukuzi nyuma ya Aurora hawajawahi kushikwa na inasemekana bado wanaendelea na kazi. Udukuzi huo wa Google ulipelekea wajiondoe kabisa kutoka China. Mmoja wa haka wa kwanza waliojulikana alikuwa Robert Tappan Morris, muundaji wa Morris Worm, kirusi wa kwanza wa kompyuta kwenye mtandao ambao inasemekana aliambukiza karibu kompyuta 6,000. Kirusi huyo alibuniwa ili kukagua kila kompyuta na kujikopi mwenyewe. Alishtakiwa chini ya sheria ya udanganyifu wa kompyuta na alikuwa mtu wa kwanza kufanyiwa hivyo. Kama ilivyo kwa hackers wengi, kifungo chake kilikuwa rahisi: kifungo huru, kuhudumia jamii na faini. Thanks for watching. Please like, share and subscribe.